Na kwa niaba ya uongozi mzima wa wizara tunawashukuru na kuwapongeza sana kwa uamuzi huu mlioufanya wa kuweza kukutanisha watoto ambao tunasema ni watoto walio katika mazingira magumu na kuamua kuwafurutisha kwenye siku hii ya leo. Tunaelewa nia si kufurahisha umma kwamba mmefanya tukio kama hili la iftari kwa watoto, lakini kikubwa tunachokiona hapa ni kwamba na nyinyi mmejinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu kuweza kufanya jambo hili ambalo ni la kheri. Lakini tunaelewa katika biashara vile vile ni kwamba hii ni kurudisha sawa kile tulichopata kwa jamii. Kwa hiyo pamoja na kwamba mmeamua kufanya tukio hili kwa maana ya kurudisha kwenye jamii, lakini vile vile ni jambo ambalo linaongezea kheri kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawaombea kweli muendelee na moyo huu kwa kuwa na matukio kama haya kwa kijamii na hasa kwa watoto wa kundi kama hili ambalo sisi ni wizara yenye dhamana kwa watoto walio katika tukio kama hili. Tuendelee kufanya mambo mema, na hii inatukumbusha sio kwa maana ya wenzetu wa CFM peke yake, lakini hata sisi wengine tulio humu ndani tufanye mambo mema kwa wenzetu, kwa majirani, kwa watu wenye shida, kwa watoto wenye shida na makundi kadha wa kadha ambayo ni ya wahitaji. Vijana wadogo zangu, ninaomba niwaambie hivi, ujana ni maji ya moto, si ndio? Naelewa. Na katika ujana tunakuwa na vuguvugu kubwa, na ni kipindi ambacho kina mapito mengi. Sasa rai yangu kwenu, ninachowaomba ni kwamba tuzingatie mambo mema tunayoelekezwa na wazazi wetu, tunayofundishwa kulingana na misingi ya dini yetu, na kwa hivyo wakati wote tujitahidi kuishi katika maisha ambayo ni ya maadili mema. Mwakilishi.